Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, hii hapa ni update ambayo ni very exclusive, yani ni ya moto kweli kweli. Hapa bwana, nataka nizungumzie kitu ambacho mtu mzima Harmonize Konde Boy anazidi ku make moves na anazidi kufanya vitu vya kuimpress mashabiki na kuinspire vijana, hususan kwa huku alipotoka Tanzania. Tunakumbuka tu, ikumbukwe tu kwamba Harmonize bwana kwa sasa hivi bwana yuko kule Marekani. Yuko Marekani na anafanya mambo yake. Kunaweza kusema kwamba Harmonize bwana sasa hivi anafanya vitu vizito kweli kweli. Amesha perform katika miji 12 ikiwa ni moja kati ya miji 17 ambayo anatakiwa kuperform akiwa kule Marekani. Kwa hiyo miwili tayari tumesha cancel, kwa hiyo imebakia miji takriban 15. Na kwa mujibu wa ratiba ambayo aliiweka yeye mwenyewe Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ni kwamba alisema kwamba kuanzia tarehe 4 Septemba atakuwepo Ohio, ambayo hiyo show tayari ameishafanya. Tarehe 5 Septemba atakuwa Houston, Texas, na huko tayari pia amesha perform, na update nilikuletea kwa kila move ambazo alizokuwa anafanya hususan kuhusiana na hizi event ambazo anatakiwa kuperform katika maeneo tofauti tofauti. So kwa huku Houston, Texas tayari amesha perform na tayari sasa hivi nimekuletea pia kuhusiana na matukio ambayo alikutana nayo, ni kwamba alidondoka akaumia mguu, na pia vile vile amefanya big purchase, amenunua chain fulani hivi kali kweli kweli kwa takriban dola nyingi tu za Kimarekani ambazo ukiziconvert inagonga mpaka kwenye milioni kama 300 hivi za Kitanzania. Lakini hajaishia hapo Harmonize, hii inaonyesha tu kwamba ni mafanikio kiasi gani na kiasi gani cha pesa ambacho analipwa kwa kila show ambayo anaperform kule. Yani hii ni kwa ajili tu ya kuwanyamazisha watu ambao wanamsema vibaya Konde Boy huku Tanzania. Sasa ikumbukwe tu kwamba alipofanya show Ohio akaenda kununua cheni. Baada ya kulipwa pesa yake ameenda amenunua cheni ya gharama tu na ina uwezo mpaka wa kuwaka taa nyekundu katika ile pendant yake. Lakini ukiachana hilo, alivyofanya show Houston, Texas, sasa ni kwamba tulikuwa tunasikilizia kwamba je, ni nini atakifanya, kwa sababu kutokana na pesa ambayo analipwa kule bwana, na kwa muda wote ambao atakuwa amekaa kule tayari ameshalipiwa kuhusiana na swala zima la makazi yeye na timu yake nzima, vitu hivyo vyote vimeshalipwa. Kwa hiyo jamaa yupo kule anasubiria show ambayo inafuata itakuwa ni Phoenix kule Arizona, alafu itafuata Las Vegas ambao huku kutakuwa kuna bonge moja la tamasha huko Las Vegas ambayo atakaa huko kwa muda wa siku mbili. Itakuwa ni kuanzia tarehe 23, 24 na 25. Hiyo itakuwa ni Septemba, yani mwezi huu huu. Kwa hiyo kwa mwezi huu atakuwa amemaliza show zote hapo. Kwa zimebakia show kama mbili hivi ambayo itakuwa ni Phoenix Arizona na pia vile vile kule Las Vegas. Sasa kwa Phoenix ni mpaka tarehe 18. Kwa hiyo kuanzia tarehe 5 mpaka tarehe 18 Harmonize atakuwa kule Marekani akiwa anasubiria show hiyo ya tarehe 18 ambayo itakuwa ni kule Phoenix Arizona. Sasa tukizungumzia issue nzima ya mtu mzima Konde Boy bwana alichokifanya, kama ulivyoona hapo katika thumbnail hapo au katika title ni kwamba Harmonize bwana amenunua gari fulani hivi kali kweli kweli. Tunaweza kusema hivyo kwa sababu nataka nikupe specification za hii gari on the next video, lakini kwa sasa hivi nataka tu nikupe update kuhusiana na hiyo issue nzima ya Harmonize kuamua kununua gari mpya kabisa, na kuamua ameibandika mpaka jina lake, yani analipia, yani kwa muda ambao atakuwa kule Marekani analipia pia vile vile, kwa sababu plate number imeshaandikwa jina lake, na issue ya kuandika plate number jina lako lazima ulipie. Kwa hiyo analipia pesa nyingi tu kwa ajili ya kukuza brand yake kule Marekani. Lakini ukiachana na hilo, inasemekana kwamba gari hiyo akishamaliza tour yote atakuja nalo Bongo pia vile vile. So hii ni moja kati ya big purchase. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba hii ni moja kati ya SUV ambazo ni za kinyamwezi kweli kweli. Gharama yake haifikii Rolls Royce ya Diamond, lakini still huwezi ukailinganisha na zile Cadillac mbili za Diamond Platnumz. Tunafahamu kabisa kwamba Diamond bwana ana Cadillac Escalade mbili. Lakini zile Cadillac mbili haziwezi zikafikia thamani ya gari hii hapa ya mtu mzima Harmonize Konde Boy. Sasa hii update bwana tumeitoa mbali kweli kweli kutoka kwake DJ wa Harmonize, official DJ wa Harmonize ambaye anafahamika kwa jina la DJ7, 7 Worldwide. Ni kwamba 7 bwana ndiye aliyeposti akiwa amepose mbele ya gari hii hapa aina hiyo ya gari hii bwana inajulikana kwa jina la Chevrolet. Chevrolet hiyo ndo gari mpya kabisa ya mtu mzima Harmonize Konde Boy. Gari hizi bwana sana sana kwa kule Marekani huwaga zinatumika zaidi na hawa watu ambao wapo katika serikali, yani watu ambao wapo katika serikali, wapo serikalini sana sana hawa watu wa upelelezi ma FBI.
ndio wanatumiaga gari hizi kwa sababu zina uwezo mkubwa sana wa kukimbia. Pia vile vile ni gari ambazo ziko na nguvu, yani inaweza ikaenda mpaka off road, yani sio lazima kwamba ipite kwenye rami. Hii ni gari ambayo inaweza ikakimbia mpaka kwenye mavumbi, hata kama barabara ikiwa mbovu, basi hii ni gari ambayo inatumika. Yani ni moja kati ya gari fulani hivi za kiume kweli kweli. Inaitwa Suburban Chevrolet na gharama yake ni kuanzia dola 86,000 inakwenda mpaka kwenye dola 100,000. Yani hii gari ni zaidi ya milioni kama 200 hivi za Kitanzania ukipata ile the latest vision ya mwaka huu hapa 2021. Sasa hii gari bwana, ni kwamba kwa mujibu wa yeye mwenyewe mtu mzima hapa, mtu mzima DJ7 ni kwamba alivyopiga picha, amepiga picha upande wa mbele tu, kwa hiyo hatujaiangalia sana upande wa pembeni nyuma jinsi ilivyo, ili tujue tuweze kutathmini gharama halisi za gari hii. Na Harmonize mwenyewe pia hajazungumzia kabisa kuhusu hii issue, lakini ni kwamba hiyo ndo issue ambayo imehappen bwana. Ni kwamba bwana mtu mzima Harmonize, kama unavyoona hiyo gari hapo imewekwa kabisa na plate number yake. Hiyo gari bwana ndo hivyo kama nilivyokutajia kwamba inaitwa Chevrolet Suburban, ambayo hiyo ni product ambayo inakwenda kwa namba Z71. So ni moja kati ya gari ambazo SUV ambazo ni kwamba zinaonyesha kwamba ni SUV ambazo zinauzwa sana sasa hivi na zinatumika na mashirika makubwa ya upelelezi kama vile FBI kule Marekani. Lakini pia vile vile kuna raia mmoja mmoja na wenyewe pia huwaga wanajitutumua kununua gari hizo. Kwa hiyo katika hao raia ambao wamejitutumua kununua hizo gari, basi mmoja wapo ni Harmonize Konde Boy. So ni gari fulani hivi ya Kinyamwezi, yani ni mpira kweli kweli, yani sio gari ya kitoto. Ni gari ya Kinyamwezi kupitiliza. Yani hii hapa huwezi ukasifananisha na Cadillac Escalade, na nitakuletea hizo detail na nitazicompare vizuri kabisa on the next video. Cha msingi kuwa karibu nasi kwa ajili ya kupata update hizo zote. Lakini kwa sasa hivi bwana, watu wameshangaa sana hizi gari baada ya hii gari baada ya kupostiwa, kwa sababu kwa upande huu hapa wa Tanzania haijawahi kuonekana gari kama hii. Kuna mtu anaitwa, watu wamekuja kuweka maoni yao hapa obviously kama kawaida. Watu wamekuja kuweka maoni yao baada ya kuona gari hiyo akiwa ameposti 7, akiwa amepiga picha mbele yake, na inasemekana kwamba iko njiani na hii nayo pia itakuja Tanzania, Harmonize atarudi nayo. Na imeandikwa kabisa pale mbele jina lake Harmonize. Basi huyu hapa anaitwa Real Vashadan amesema kwamba bwana, hiyo gari ni ya pesa nyingi. Kuna mtu hapa anaitwa Hashimu TZ2 amesema bwana, hiyo gari inaitwaje? Huyu alikuwa hajui hata hiyo gari inaitwaje, lakini kwa brand au ile logo ambayo tumeiona pale mbele katika grills za hii gari ni kwamba hii tumeijua kabisa zinaitwaga Chevrolet Suburban. Hii hapa mwingine hapa anaitwa Agustino Hosimo amesema kwamba bwana, utawalaza watu na viatu huku Tanzania. Ni kwamba anasema, anazungumzia hiyo issue. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Benja Elias 7284 amesema bwana Konde utaua watu huku Bongo. Kuna mtu amesema bwana hiyo gari ni kali kweli kweli, yani ni moto wa kuotea mbali, wanaitwa Juma Sanka 374. Kuna mtu mwingine bwana safi sana, wanaitwa Idi Nyange. Kuna mtu hapa anaitwa Salum Rajab Salum amesema bwana meneja mwenye akili mingi. Steven Patrick P amesema bwana ndio mafanikio yetu hayo, sawa tunalisubiria. Kuna mtu mwingine bwana due bwana tutafuteni pesa wazee, huyu anaitwa Hassani Yahaya. Kuna mtu mwingine amesema bwana, kama vipi lipige picha vizuri tulione brother, huyu anaitwa Shika MBO ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Fundi Onyango amesema bwana ila hiyo gari haipo, ikija huku ipelekwe gereji kwa kweli. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa SGSG 7858 amesema bwana na imani ipo siku watakuelewa brother. Yani huyu jamaa amesema hivyo. Sam Chonjela amesema kwamba huyo ndo jeshi ninayemjua mimi, bwana tuletee, wazidi kuchonga midomo. Teacher Konde Boy huku wanazidi kukuiga, na tumeshawashtukia Konde Gang chama la wana. Huyu anaitwa Tiger Black 829. So maoni kikweli yako mengi sana, nikisema nisome comment za watu ambao wameshitushwa na hizi habari ni wengi. Na wewe pia ukiwa kama mdau unazungumziaje gari hii, weka maoni yako katika comment section. Hiyo ndo purchase mpya kabisa ya Harmonize baada ya kumaliza show yake ya Ohio na kule Texas. So weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.